Nimeambiwa usiache kupendeza kwa sababu hamna gari la laki. Tukae kama watu. Watu wana maneno.
Hatari, wanasema kula hela yako, hamna kiwanja cha 70,000.
Sema kula hela yako hamna kiwanja cha shilingi 70,000.
Hakuna kiwanja cha 70,000.
Hatari sana. Hii ni official countdown ya Amplify. Mimi naitwa Millard Ayo, niko na Yahya Njenge pamoja pia na Vido Vidox. Yes.
Yes.
Hii ni Amplify ya mtu nne na Frida Amani pia huwa yupo hapa pia, lakini kwa sababu yuko likizo leo tuko mtu tatu mpaka 12 jioni. Asante kwa kuikumbatia. Tunasikika kutoka kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village, Mikocheni, Dar es Salaam 88.5.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na hata Mark 1.
Hii ni mida yake Profesa Yahya Njenge kwa ajili ya page namba 3 mzee.
Yes. Hakika kabisa.
Yeah.
Yeah. Ya, kwenye ukurasa namba 3 bwana, tunafahamu dabi ya Kariakoo ni mchezo ambao unaendelea hivi tunavyozungumza pale Benjamin Mkapa.
Yeah.
Vipengele vyote vimewekwa kando. Kama hakijatokea kitu vile, mnyama yuko uwanjani, Yanga yuko uwanjani, goma linapigwa. Yaani kama hakukuwa na story yoyote huko nyuma, maisha yanaendelea. Hiyo ndo football, na kikubwa ni kuendelea kujivunia hii dabi ya Kariakoo kwa sisi wa Tanzania, kwa sababu tunasema kwenye dunia ya soka nchi nyingi sana dabi zake zilipoteza mvuto kwa sababu mbalimbali.
Yeah. Yeah.
Sababu kuu ilikuwa ni timu mojawapo kutawaliwa sana na timu nyingine. Yaani kila wanapokutana anayepigwa ni huyo huyo, au kila msimu bingwa ni huyo huyo mmoja, mwingine anashindwa kutoa ule ushindani ama upinzani wa kweli dhidi ya mwenzake.
Okay.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo hiyo imekuwa ikileta shida kwa baadhi ya dabi, hasa kwa mataifa ya bara la Afrika. Lakini kwa Tanzania kusema ukweli, kwa miaka yote Simba na Yanga zimeweza kuseti standard ya kuwa zinaendelea kukaribiana. Akifanya vizuri huyu miaka miwili mitatu, mwingine anakuja anaibuka anarudi kwenye ramani.
Yeah.
Ikitokea huyu ametawaliwa, amefungwa mechi mbili tatu, baada ya muda naye anarudi anajaribu kujibu kile ambacho alifanyiwa na mpinzani wake. Kwa hiyo imekuwa ni jambo jema sana, na ndio maana dabi ya Kariakoo kwa sasa imekuwa ikifuatiliwa sio Tanzania peke yake, mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo hiyo nafikiri tutaizungumza zaidi baadaye kupitia Sports Extra. Baada ya mechi kuisha tutakuwa na nafasi ya kuzungumza kwa mapana yake sana.
Yeah.
Lakini kuna michuano pia inaendelea kule Marekani, michuano ya klabu bingwa ya dunia ama FIFA Club World Cup.
Yeah.
Sasa kwenye hii michuano gwiji wa zamani wa soka wa Brazil ambaye anaitwa Zico, ambaye alicheza timu ya taifa ya Brazil kwenye World Cup ya mwaka 1978, lakini vile vile ameichezea klabu ya Fluminense ya huko Brazil pia.
Yeah.
Ni miongoni mwa magwiji ambao amekuwa akifuatilia kwa karibu michuano ambayo inaendelea, na yeye ameibuka na kauli tata kidogo, ni kama kauli ya kibabe kidogo. Ameviambia vilabu vya Ulaya viache excuse vinapofanya vibaya kwenye haya mashindano makubwa.
Okay.
Wakubali tu kwamba kuna kuzidiwa, lakini wasitengeneze excuse. Sijui wengine wanasema wachezaji wamechoka, wamecheza mechi nyingi. Kumekuwa kuna hoja nyingi zinaibuka. Sasa Zico yeye ameomba kwamba hizo hoja ziwekwe kando, watu wakubaliane tu kwamba mpira unachezwa kiwanjani na wamezidiwa.
Yeah.
Na nafikiri hoja hizo zimekuja kwake yeye ni kwa sababu ya kujivunia kile kikubwa ambacho kinafanywa na vilabu vya Brazil.
Yeah.
Unajua kwenye hizi timu 32 ambazo zinashiriki michuano ya FIFA Club World Cup, vilabu kutoka nchini Brazil ndivyo ambavyo vimeonekana kuwa na performance bora kuliko vilabu vyote katika hii michuano.
Yeah. Yeah.
Mathalan, hivi tunavyozungumza, kundi A, kinara wa kundi ni klabu ya Palmeiras ya Brazil.
Mm-hmm.
Ukienda kundi B, timu ambazo zimequalify kwenda katika hatua ya mtoano ni PSG na club ya Botafogo ya Brazil pia.
Yeah.
Maana yake timu ya pili ya Brazil ambayo ipo katika mstari ulionyooka kabisa. Timu ya tatu ya Brazil ipo kundi D, klabu ya Flamengo ambayo ipo kundi moja na klabu ya Chelsea, Esperance pamoja na Los Angeles FC. Na mpaka wanamaliza hatua ya makundi, Flamengo ameibuka kuwa kinara wa kundi D. Maana yake hakuna klabu yoyote kutoka Brazil ambayo ilionekana kutikisika. Vile vile kwenye kundi F kuna klabu hii ya Fluminense ya Brazil pia ndiyo ambayo inaongoza ili kundi kwa sasa, japokuwa wao leo ndio watakuwa wanacheza mechi zao za mwisho za kuhitimisha hatua hii ya makundi. Kwa hiyo kuna klabu nne kutoka Brazil zote zinaonekana zinafanya vizuri na zinaongoza katika makundi yake na zimefanikiwa kufuzu kwenda katika hatua ya mtoano ya michuano hiyo ya FIFA Club World Cup. Kwa hiyo ni ishara tosha kwamba Brazil wamekuwa wanajivunia hii kazi nzuri ambayo inafanywa na vilabu vinavyotoka nchini kwao, na uzuri ni kwamba hata kwenye rekodi ya michuano yenyewe ya FIFA Club World Cup, ukiacha vilabu vya Europe kuwahi kuchukua ubingwa, maana yake michuano hii imeanzishwa mwaka 2000.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tangu michuano imeanzishwa, ukiacha vilabu vya bara la Ulaya kutoa ubingwa wa FIFA Club World Cup, vilabu vingine vilivyowahi kutoa ubingwa ni vilabu vitatu kutoka Brazil.
Yeah.
Hakuna sehemu nyingine yote ambayo ubingwa huu umewahi kwenda. Kwa hiyo Brazil imekuwa ni nchi ya vipaji na ni nchi ya mipango ya mpira, na ndio maana mpaka leo imeendelea kusimama katika mstari wake.
Yeah.
Kwa hiyo Zico yeye ameomba pasiwekwe excuse, badala yake watu wakubaliane na matokeo yanayotokea uwanjani, na pale vilabu vinapokuwa vinaonekana vimetikisika wakubaliane na huo mtikisiko ambao umejitokeza, kwa sababu imeonekana klabu kama Real Madrid walitikisika kidogo, hawakuanza vizuri mashindano na kukawa kuna hoja nyingi za kujitetea, ikiwemo idadi kubwa ya mechi ambazo wamezicheza wachezaji wake msimu uliopita, kitu ambacho kinaonekana kupingwa vikali kabisa na Zico.
Yeah. Yeah.
Lakini kiujumla michuano inaonekana imekuwa mizuri sana kupitia hii format mpya, japokuwa michuano hii inaonekana inakwenda kutengeneza athari kubwa sana kwa baadhi ya vilabu kuelekea msimu ujao, kwa sababu wachezaji wengi hawatopata nafasi ya kupumzika kwa ajili ya maandalizi ya msimu mwingine, kwa sababu wametoka kwenye ligi wamekwenda kwenye hii michuano. Michuano inamalizika katikati ya mwezi Julai. Baada ya hapo kuna kama siku 33 hivi za kujiandaa na msimu mpya wa kimashindano, kitu ambacho ni hatarishi kwa afya za wachezaji, kwa sababu hawakupata nafasi ya kupumzika na kurejesha energy ambayo wameipoteza. Lakini kikubwa ni michuano ambayo inakwenda katika hali nzuri sana. Tusubiri kuona ni nani ambaye atakwenda kuwa mbabe mpya akipokea taji ambalo lilikuwa liko mikononi mwa Manchester City.
Bana, shukrani sana Yahya Njenge.
Mimi nashukuru pia.
Tumekaa kama watu kwenye page namba 3. Mimi naitwa Millard Ayo, niko na wewe mpaka 12 jioni. Pembeni yangu yuko Video Vidox pamoja na Yahya Njenge.